The future is here.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu sana ndani ya Afro-voice TV. Kama kawaida kabisa, mimi ni Rei wa Mwanya, tabasamu kicheko, au ukiniita Rehema Mutiki hapo ndo utakuwa umeua zaidi. Kwa siku ya leo ni siku ya kitofauti sana ambayo tumekutana na mtumishi wa Mungu. Ni mmoja kati ya viongozi au tuseme mtu ambaye alikuwa anaongoza vyumba vya maombi pale Nyarugusu Camp, jina maarufu Baba Washi. Leo nimeona tuzungumze naye angalau tujue kazi yake inaendaje. Karibu sana kiongozi.
Asante sana mama.
Habari ya muda huu?
Mzuri kabisa, labda na wewe.
Namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Nakutambulisha kama mtu ambaye uliongoza vyumba vya maombi nchini Tanzania, Nyarugusu Camp.
Ndiyo.
Na nimekutambulisha kama Baba Washi.
Ndiyo.
Labda kwa jina kamili unaitwa nani?
Kwa jina kamili naitwa Marte Bikana. Ndiyo.
Na imekuwaje mpaka uitwe Baba Washi, ikuwe jina maarufu?
Kwa maana unajua mtu anapokuwa alishazaa, kuliko wamuite jina lake, wanamupa ile sifa ya mtoto.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Ndiyo.
Na hivi Washi labda ni mtoto wako wangapi?
Washi ni mtoto wangu watatu.
Na una watoto wangapi?
Nina watoto 7.
Kama wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Wanawake ni 4, wanaume ni watatu.
Sawa. Imekuwaje mpaka huyo mtoto wa tatu ndo aje kuwa maarufu zaidi?
Katika familia unamkuta kuna mtoto ambaye anakuwa mwepesi jina lake kuwa kwa ile ushujaa wake ambayo anayokuwa nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine utawakuta ni kama vile wamelala, lakini kuna wengine wanakuwa kabisa shamra shamra, ndio wanajulikana sana kwenye mji.
Ndiyo. Kwa hiyo huyo Washi ndo anaamka sana.
Yaani katika majina iliyokuwa watoto wangu ndio jina kabisa likamata nafasi.
Okay, sawa. Wewe ni mtu ambaye uliongoza sana chumba cha maombi kule Nyarugusu.
Ndiyo.
Labda ilikuwaje mpaka uje kuwa kiongozi wa chumba cha maombi?
Nawaza ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, labda sio mapenzi yangu.
Ndiyo.
Nawaza hiyo nafasi mimi kwangu nilikuwa naona kama vile siko kiongozi.
Ndiyo.
Kwa maana katika neno la Mungu linatuambia unapopenda uongozi ni kama vile unaharibu huduma.
Ndiyo.
Lakini watu waliangalia mwenendo na ile hekima, wakanambia baba, wewe ndio utakuwa kama vile msimamizi wa hii sehemu ya kazi ya Mungu. Ndiyo.
Ya, labda hao watu walikuwa ni watu ambao wewe unawaongoza au ni watu ambao walikuwa juu yako?
Hao watu nikaseme ni watu tulikuwa tunatumika nao sehemu.
Ndiyo.
Wakati ile sehemu tuliachishwa, tukawa kama vile ni watu wenye tumesambaratishwa.
Ndiyo.
Sasa wao wakasema hapana, kwa huduma tuliyoona ulikuwa nayo kule chini ni lazima tutafute tena maeneo. Nikawaambia mimi kutumika tena kazi ya Mungu sehemu ya mtu binafsi sitaki. Afadhali tuende kwenye kanisa. Lakini sasa kwenye makanisa kukawa masharti wenzetu hawakuyafurahia.
Ndiyo.
Mpaka tukaja kufanya chumba cha maombi pale nyumbani Nyarugusu FM.
Okay, sawa. Labda turudi nyuma kidogo.
Ndiyo.
Labda ni utupe historia fupi kutokana na safari yako ya Ukristo mpaka ukaja kuwa kwenye chumba cha maombi.
Nawaza nikiangalia mwaka wa 2010, nawaza ndio nimeanza kazi yangu kama vile kuwa Mkristo. Lakini kwa miaka mingine nilikuwa bado siyamjua Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo. Kwa kuja kufikiria kwenye hatua mimi nikamate nafasi ya maombi, nawaza nilipata shida katika familia, mke wangu kuwa na magonjwa, nilimpeleka kwa kila njia ya waganga wa kienyeji haikufaulu.
Yes. Ndiyo.
Lakini alipokwenda kwenye chumba ya maombi hakuwekwa dawa, lakini akapona.
Yes.
Ile kupona tu moyo wangu niliona ya kwamba kumbe hakuna msaidizi mwingine tofauti na Mungu.
Ndiyo. Yeah.
Ndio sasa na mimi kanibidi sasa niingie katika kazi ya Mungu. Ndio.
Okay, asante sana. Labda katika kazi hiyo ya Mungu kule Nyarugusu ulifanya miaka mingapi kule?
Katika kazi ya Mungu Nyarugusu nilifanya muda wa miaka 15.
15?
Ndio.
Ya, na ulivyoanza uongozi, labda ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo mpaka zikafikia kukatisha tamaa labda?
Katika kazi ya Mungu kuna mambo mengi ambayo kiyachunguza, wenda kama hauko kiroho hauwezi kufanya hiyo kazi.
Ndiyo.
Lakini ukiwa kimwili ni lazima utaacha. Nimepata changamoto nyingi sana.
Na waza nilishakwambia mwanzo wangu ilikuwa mwaka wa 2011 nilipokuwa naingia kama vile nilikuwa katibu kwenye chumba cha maombi cha FD kwa Mama Fatuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Iliponifikia huo mwaka, mke wangu alikuwa katika utawa. Kumaliza utawa leo na kesho mke wangu akafukuzwa kama vile sijui ni nini, hajakaza mpaka nyumbani nikamuona.
Ndiyo.
Na muda wa Alhamisi kuingia kwenye chumba cha maombi kwa FD, tukaambiliwa hatuna tena kazi. Tukafukuzwa. Nikalia, nikaangalia kama tena nimerudishwa kwenye kimwili.
Ndiyo.
Basi ikabidi Mungu akasaidia wale watu waliokuwa kama vile walioanzisha kazi ya Mungu muda mrefu, wakanishika. Baadaye ya hapo wakaniweka chini, tukaanza ile kazi pale nyumbani.
Okay, asante. Labda ulivyo toka Nyarugusu kuachana na kile chumba ambacho ulikuwa unaongoza na kufika hapa Canada.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza hapa Canada umeshafanya miaka mingapi?
Hapa Kanada nishakuwa na miaka 5.
Miaka 5.
Ndiyo.
Je, uliendelea na kazi ile au uliacha?
Mpaka hadi hivi leo kazi ya Mungu nimeendelea, lakini kufika Kanada katika state niliyofikia kulipitia tena changamoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka imenibidi muda wa miaka 2 na sali tu nyumbani mwangu, lakini familia walikuwa wanaenda wao kanisani.
Yeah.
Kwa matatizo niliyoyaona, kuna watu walikuja huku wakijiita ya kwamba ni Wakristo, lakini ni jina tu imani, lakini matendo ilikuwa kuonekana kwamba hakuna kitu.
Ndiyo.
Ni sawasawa na vile Samsoni, Mungu alimupa nguvu akampa uwezo, lakini kwa udanganyifu Delila alimbembeleza akaja kubomoa. Watu wengi tuweza kwa waangalie ya kwamba wangali katika kiroho, kumbe tayari hawana tena ile nguvu za Kristo, walishakuwa katika kimwili.
Okay.
Nilipata changamoto sana pale London, mpaka nilifanya miaka 2 siingi kanisani yoyote ile.
Na hiyo changamoto ilitokana na nini labda?
Kama jinsi nilishakwambia, kuna watu utaweza kawaone matendo, lakini vitendo unavikuta sio Mungu anayemtumikia.
Ndiyo.
Sasa mimi hiyo ikanishinda. Ninapohubiri wananiambia hayo mahubiri ni Afrika. Nikaja kutizama, kumbe kuna Biblia ya Afrika na kuna Biblia ya huku kwenye tuko Kanada. Na matatizo mengine unapoyaangalia wewe kama vile ukimuonya mtu, haya kwa Mkristo hawezi akawe vizuri.
Ndiyo.
Wewe unawazia kama umeenda katika njia iliyo kweli ya kiroho, kumbe mwenzako yeye anataka ni njia ya kimwili.
Yes.
Anakuambia hayo na ya Afrika, ya huku Ulaya msiangalie mtu gisa alivyo. Wewe ubiri tu kama utahubiri na kama utaomba uombe. Nikaja kuona kwa kufanya kazi sehemu kama hiyo nimeshindwa.
Okay, sawa. Labda au watu wanaokuambia kwamba mahubiri yako ni mahubiri ya Afrika ni watu gani? Ni vijana au ni wazee?
Sio vijana. Kwa kuwa kwanza mahali nilipopokelewa kwa kweli tulikuwa vizuri kabisa na vijana, na niliweka changamoto kwa vijana.
Ndiyo.
Kuna vijana walikuwa wana miaka ya kutosha wahubiri katika kanisa hilo, lakini kwa kweli kwa gisi nilivyokuwa kwa kuongea na kiongozi wa kanisa hiyo, wa vijana walianza kupata nafasi ya kuhubiri neno.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa, lakini hapo kwa kusema kwamba kuna watu walikuambia mahubiri yako ni ya Afrika. Je, au watu ni watu ambao tayari walikuwa na neno la Mungu ndani yao au vipi?
Mbo siwezi nikafahamu kama walikuwa nalo, kwa maana mimi ni mwanadamu.
Ndiyo.
Mungu mwenyewe ndo anaweza kujua ya kwamba hawa ni wangu ama hawa sio wangu. Ndio.
Nataka nimaanishe kwamba ni watu ambao walikuwa wanaongoza kanisa.
Ndio, ilikuwa ni watu wanaongoza kanisa, viongozi, na sio vijana, bali walikuwa ni watu wazima. Ndio.
Labda mpaka kwa sasa una neno lolote la kuwashauri?
Ushauri kwa maana sisi kama vile tunavyojiita Wakristo, unajua kuna watu kama mtu ameitwa, hata mtoto mdogo ataweza kumwangalia ni mtoto wa miaka 15.
Ndiyo. Yes.
Amekuja kuniambia kwamba hili ninalolifanya silo vema.
Ndiyo.
Ni lazima sasa akili yako, hata roho na akili mtumikie Mungu. Akili yako na tafakari, huyu ni mtoto, kwa kuja kuniambia kikitu huenda nimekosea. Na ni lazima ukuwe mtu mwenye kutizama yaliyo mbele, bali usiangalie yaliyo nyuma.
Ndiyo.
Nikaja kuangalia watu wengi kuwapa ujumbe ni vitu hawataki. Kwa maana nilipata changamoto kubwa, wanakuambia hawataki Roho Mtakatifu azungumze kanisani.
Ndiyo.
Sasa mimi kwa hiyo kanisa kama sisikii Roho wa Mungu anavyozungumza, tutajuaje ya kwamba tunatenda? Yaani wao wanafikiria kwamba ni wewe ndio unanena, sio Roho wa Mungu ambaye anayenena. Wanawazia kama wewe manake ni vitu unakopi, haujatumikishwa na Mungu. Hiyo kwa kweli inaleta changamoto kubwa Ikanibidi nistafu nikae nyumbani.
Pole sana kwa changamoto uliyokutana nayo.
Asante, nishapoa.
Okay, sawa. Kuna mambo mengine ambayo yanashangaza watu, lakini pia yanawakwaza watu zaidi.
Ndiyo.
Kuona kwamba watu ambao wametoka Afrika wakiwa wanavaa mavazi, sijui unaona mtu anavaa nguo inafika mpaka chini huko kidogo aanguke.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, lakini wanapofika huko nasema kwamba hivi tumeshafika Ulaya. Kwa hiyo mambo ya Afrika tumeacha Afrika, hivi tunaingia na mavazi ya tuseme na style mpya. Labda kwa upande wako jambo hilo waga unalichukuliaje?
Kwa kweli nawaza kuna mwimbaji mmoja yuko Marekani anaitwa Modeste.
Ndiyo. Yeah.
Aliimbaka wimbo, mpaka hiyo wimbo ninapoifuatilia ninasikia kama vile inanijenga moyoni mwangu.
Ndiyo.
Alisema ya kwamba Marekani ni duniani, sio mbinguni.
Yes.
Nawaza kuna mtu nilikuwa ningali Afrika, nilimuuliza huko mnapaonaje? Akanambia baba, huku ni mbinguni, ni duniani kama mbinguni. Nikamuuliza Marekani ni duniani kama mbinguni? Ndiyo. Nikamuuliza huko hakuna udongo, watu hawakufi, hakuna makaburi, hakuna miti inaota? Akanambia ipo. Nikamwambia hiyo tu ni duniani. Ninaposikiliza ile wimbo wa ule kijana nasikia unanijenga.
Ndiyo.
Unakuta mtu ametoka Afrika, yeye ukimwangalia alikuwa ni mwanakwaya mzuri na mivalio yake anayoivaa inapendezesha watu.
Ndiyo. Yes.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tutawatambua kwa matendo yao.
Kwa matendo.
Sasa kwa matendo kuna vitu vingi. Mtu utamkuta iko nazungumza kama vile walivyomtambua Petro.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakamwambia Petro, mbona wewe unafanana katika wanafunzi wa Yesu? Ile kuongea kwa Petro na kutembea kwake kulisababisha na sisi kufika huko. Watu ni kama vile walikuwa wanafungwa kama mablanketi.
Mhm.
Sasa alipofunguliwa, yeye ukimwambia juu ya mavazi, anakuambia hakuna sehemu wanatuambia kwenye Biblia ya kwamba mtu avale hivi, mtu avale hivi.
Ndiyo.
Sasa unakuja kuangalia watoto wetu walipokuja huku walibadilika, hata na wake zetu.
Mhm.
Haijalishi mtu amekomaa, huko unamkuta mama wa umri wa miaka 50 ama 45, mivalio yake gisa anavyovaa ni nusu uchi, nguo iko hapa. Sasa unajiuliza ya kwamba ile ni nguo ya ndani au za namna gani? Anakuambia tizama wazungu gisa wanavyovaa. Sasa ile mwelekeo ya wazungu ndio anayotaka fata. Ukiangalia sasa Afrika sisi tuna madili, mtu ni lazima afunike mwili.
Ndiyo.
Sasa kwanza kuja kuangalia mtoto wa kike mapaja yako nje, sisi kwa mila yetu ile kwa kweli ni aibu.
Mhm.
Hiyo inatuletea kabisa sikitiko kubwa. Haifana, yani ukiangalia hata aliyeokoka mivalio ni hivyo hivyo.
Ndiyo.
Uko unamkuta mtoto mwanamke, ukiangalia hizi masherehe zinazofanyika kama vile ma wedding, unamkuta mtoto mwanamke nguo inapasuka mpaka paja ya ndani inaonekana na ile nguo ya ndani inaonekana. Kwa sisi kama vile watumishi ni aibu.
Ndiyo.
Hata kwa watoto wetu tunaangalia kwa kweli haifai.
Mhm.
Ndio.
Labda unaweza kuona chochote cha kuambia ili wakisikia, wakikutana na hii interview wajue kweli watumishi hawajapendezwa na jambo kama hili.
Kwa kweli sisi kama wacha Mungu, watoto wetu ingelikuwa hata na wake zetu kwa mivalio wanayotuvalia huku mahali tulipo, kama mimi niko Kanada na kuna watu wako Marekani niko na waona, kuna watu wako Australia niko na waona, makule Uingereza niko na waona, ni aibu.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Tena unakuta mimi kwanza kuna watoto ambao wa kiroho niliokuwa nao, ninapowaona kwenye zile ma wedding gisi biko wanacheza, aibu inanishika.
Ndiyo.
Sasa ukiongea naye mambo yenyewe anakuambia baba, ile ni sherehe na hii ni mambo ya huku, ni staili za huku. Hatuwezi tukavae tena kama zile nguo za kuanguka chini. Sasa unakuja kuona bibi harusi yuko wanafanya maharusi, nguo ziko zinaenda zinakanyagwa chini. Sasa kwa nini na sisi Biblia inatuambia tusitiri mili yetu?
Mhm. Ndiyo.
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza kinakuambia mambo mengi. Ndio yale unapokuja kuyaangalia hata katika kanisa, huko nakutanisha watoto wa kiume wako na kofia kichwani, wanasukwa nywele.
Mhm.
Wakorinto anakuambia ya kwamba mtoto mwanaume hastahili kufananishwa na mwanamke na hastahili kujisitiri kama mwanamke.
Ndiyo.
Sasa unakuja kujikuta wa vijana wetu kufika huku kazi yake ni kusukwa na madredi zinashuka.
Yes. Mhm.
Sasa unamkuta yule mtoto iko na baba iko na mama hapa hapa Kanada.
Lakini ukitaka kumshauria inashindikana. Anakuambia hayo yalikuwa ni mambo ya huko kwenu nyumbani. Sasa sisi tunakuja kuangalia ni ulimwengu, dunia inatuambia ya kwamba katika siku za mwisho, nyakati za mwisho, mtoto atamkana baba na baba atamkana mtoto.
Ndiyo.
Sasa ukimuuliza hivyo tena anakuambia hivyo ndio vyenu mnasimamia, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho mpaka lini? Kwa kweli ulimwengu ni ole kwetu, na tuzidi kuombeana. Tusipowaombea watoto wetu ni kuanguka.
Kabisa.
Ndiyo.
Okay, sawa. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba Mungu haangalii mavazi ya mtu au Mungu haangalii muonekano wa mtu. Kama ni kusuka nywele kwa wanaume lazima wasukwe tu, lakini roho ya mtu ndo kitu muhimu. Labda jambo limekaaje?
Nawaza kwa kusukwa kwa wanaume mama, ukisoma kitabu Paulo mwenyewe aliandika Wakorintho 11, ukiangalia hapo Paulo mwenyewe anazungumza hiyo neno.
Ndiyo. Mhm.
Anasema ya kwamba mwanaume haifai kusukwa nywele na haifai mwanaume kanisani, sehemu ya maabudio, mwanaume kuvaa kofia.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Sasa wewe unavaa ile kofia, unasukwa nywele, upendezeshe wanani? Uwe na urembo kama wakina mama. Kumbe basi badilika wewe, ungemwambia Mungu akubadilishe wewe mwanamke. Kwa maana wanawake wanasukwa nywele. Na ukiangalia katika kitabu kinakuambia ya kwamba kuna sehemu mwanamke hastahili kusukwa nywele, inastahili afunge shinyo, nywele yake aifunge kabisa na atunze nywele.
Yes.
Mwanamke angalia kwanza staili za huko. Huko unaanza mkuta mwanamke anasheviwa kipara. Hafungi kitambaa na anaingia kanisani. Utaonambia kama huyo anamuomba Mungu. Ni kama vile tu amepoteza muda, aende tu, ni kama ni sehemu ya kuegama jua. Ile ni kosa kubwa. Mwanaume hastahili kusukwa nywele na mwanaume hastahili kuvaa kofia kanisani na mtukuze Mungu. Hiyo kabisa hairuhusiwi. Paulo mwenyewe, sio mimi. Paulo ndo alituandikia hiyo.
Ndiyo.
Sasa leo nakuja kukutanisha hizo staili zipo. Ile kabisa ni makosa makubwa.
Hivi kwa mfano unakutana na kijana fulani ambaye anasuka nywele. Ukimshauri, ukimwambia kwamba kusuka nywele ni vibaya, anakuambia kwamba hii ni style ya kisasa. Unaweza ukaamua vipi?
Kwa leo ni kuzidi kuwaombea.
Ndiyo.
Mbali kwa maana mashauri tunayowapa yametuletea kama vile ni aibu. Lakini sasa kwa sisi ambao tunaojiita ya kwamba ni watumishi wa Mungu, tunayesimama katika Kristo, unapolala tu zidi kumwambia Mungu, wale wa vijana wetu wanaume wanaojigeuza kama wanawake, Mungu uwarudishe, kwa maana ile usingizi wanaolala ndani nayo ya kusukwa nywele ni usingizi, ni pepo.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Si uliona Sodoma na Gomora wakati ilianza kuangamia, ukiwapa ushauri wewe wanakuchukia. Ndio maana uliona Yona, Mungu alipomtuma wende ushaurie watu wa Ninawi kwa makosa wanaoyafanya, Yona alikuwa na sababu ya kukataa, kwa maana watu wa Ninawi ndio walimaliza familia ya Yona.
Ndiyo.
Sasa na Yona mwenyewe ili mkuwashauria ndio wakafanya kile kituko. Yona naye alipokimbia sasa aliwazia kama anamkimbia Mungu, na Mungu hawezi kumkimbia. Na vijana wetu kwenda kuwaambia ni kama vile hata awe na kisu ataweza kukuumiza.
Mhm.
Zidi tu kumwombea. Unapomtambua yule kijana ambaye anaingia mwa ile kanisa, yeye kazi yake ni kuweka madredi, anasuka nywele. Uzidi kumwombea, mahali mshauri haufai tena. Ile sauti ya Mungu, Mungu wetu anatusikia.
Ndiyo.
Ni lazima Mungu ipo siku moja atamtembelea, anaanza kuona zile manywele anazozisuka hazistahili. Amen.
Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Amen. Na mimi nashukuru, na wewe pia Mungu akubariki mama.
Asante. Shukrani sana.
Amen.
Yes, asante sana watazamaji wetu kwa muda wenu. Nimezungumza na mmoja kati ya viongozi ambao waliongoza vyumba vya maombi kule nchini Tanzania, Nyarugusu Camp. Ametoa ushauri kwa vijana ambao wanasuka nywele zao na wale ambao wanasema kwamba wamefika Ulaya ndo wamefika mbinguni. Amesema hilo sio kweli, kwa sababu hapa pia ni duniani, na pia amegusia kwa Wakristo, lazima Wakristo wawe tofauti na wapagani. Asanteni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa umekutana nasi, hakikisha umesubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Ray wa Mwanya, nyuma ya kamera tulikuwa na Frankie Production. Sina la ziada. Bye bye.
The future is here.